Yes, mambo vipi mwanamichezo wa Sawasawa Digital? Niko na story ambayo imekuwa ikimhusu Lamine Yamal. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya poa zaidi, lakini sasa kitu cha kuweza kushangaza, tunajua kabisa kwamba CristianoJúnior ni mmoja kati ya watoto wa Ronaldo ambaye pia yeye ameamua kuweza kufuata bwana nyayo za babake. Unajua kwenye soka pia kuna watu wanakuwa na watoto wao wanakuwa wakiwarithisha vipaji, lakini pia kuna wengine wazazi wamekuwa ni wasanii, wamekuwa wakiwarithisha watoto wao vipaji vya kuwa wasanii. Lakini kwa mtoto wa Ronaldo pia huyu CristianoJúnior yeye bana ameweza kufuata bana nyendo za baba yake kuwa mwanasoka mkubwa sana. Sasa kuna hatuwezi kusema kama ni ka interview, lakini tunaweza kusema kwamba ni story ambazo alikuwa anapiga na washikaji zake ambao walikuwa kwenye gari fulani hivi wakiwa wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye masuala mazima, waweza kusema labda ya kutembea au kufanya vipi, lakini alikuwa amevaa bana jezi ya Ureno ambayo imekuwa ikiwa ni namba 7 ambayo ni namba ambayo amekuwa akicheza baba yake. Lakini sasa mshikaji aliweza kumuuliza kwamba kwa sasa hivi ni mchezaji gani ambaye anaweza kufanya poa zaidi. Sasa imagine mtoto wa Ronaldo hakuweza kumweka baba yake kama vile ambavyo watu wengi wanajua kwa sasa hivi kwamba CristianoRonaldo ataweza kuwa ndo mchezaji wa kwanza ambaye bana Junior pia ataweza kumtaja kwamba labda baba yangu ndo mchezaji bora kwa kipindi hiki au CristianoRonaldo ameweza kufanya mazuri haya na haya na haya, lakini haikuwa hivyo. Yeye aliweza kumtarget moja kwa moja kwamba LamineYamal ni moja kati ya wachezaji wakubwa kwa sasa hivi ukiachana na Ronaldo. Akaanza kujiuliza yani kweli kuliko hata CristianoRonaldo, lakini yeye mwenyewe pia akaonyesha kwamba LamineYamal ni bora kuliko hata huyo CristianoRonaldo. Bana nisikupotezee muda kidogo, hebu nikuwekea maneno ambayo alikuwa akipiga story na huyu mshikaji wake kwamba
Hold on, who your favorite football player?
My dad.
Ronaldo?
Yeah. What about you?
I don't even know for real.
Because I saw a clip of him saying that Mbappe is better than Ronaldo.
My Bobby, no, okay. Lamine Yamal is probably better than Ronaldo.
Right now, yeah.
Right now.
Okay, but Lamine hasn't won anything yet.
Huh?
Lamine's very good, but he still hasn't won anything.
Yes, hizo ndo story ambazo walikuwa wanapiga na CristianoJúnior pia mwenyewe akafunguka kwamba bwana Lamine Yamal ni bora zaidi. Lakini pia ikumbuke pale pale katika maongezi yake pia alisema kwamba ni mchezaji mkubwa, lakini pia anahitaji nguvu kubwa zaidi na kuweza kuchukua makombe mengi zaidi au ubingwa mwingi zaidi, kwa sababu kuwa mkubwa ni lazima pia makombe uweze kuyachukua mengi zaidi. Lakini kwa upande wa Lamine Yamal toka aweze kujiunga na kikosi cha Barcelona pia ameweza kuchukua mataji kadhaa. Msimu wa mwaka 2022-23 waliweza kuchukua kombe la La Liga, lakini pia 24-25 wameweza kuchukua pia kombe la La Liga. Kwa hiyo ni misimu miwili mfululizo wameweza kuchukua kombe hilo. Lakini Copa del Rey waliweza kuchukua mara moja mwaka 2024-25, bila kusahau bana Spanish Super Cup ambayo ya mwaka 2025 pia naye ameweza kushiriki. So ni takribani bana makombe manne ambayo ameweza kuyashiriki au kuweza kuyachukua Lamine Yamal akiwa akikitumikia katika kikosi cha Barcelona. Watu wengi wakawa wamejiuliza kwamba da, ni kweli sasa hata huyu CristianoJúnior ameweza kumkataa mpaka baba yake, lakini kuweza kumtaja Lamine Yamal ambaye ameweza kutimiza miaka 18 mwaka huu 2025 juzi juzi tu hapo. Mpaka sasa hivi pia kunaonekana kuna mashtaka ya kuweza kufuatiliwa vizuri katika siku yake ya birthday yake, siku ya kuzaliwa, aliweza kuwaalika wale tunaweza kusema mbilikimo waweze kuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wameperform katika birthday yake. Yapi maoni yako kuhusiana na hili, na je, na wewe ulitegemea kwamba mtoto wa CristianoRonaldo atamsifia mtu mwingine na sio baba yake? Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Chao.